Usinungunike na wala usilipe mabaya. Kisasi ni juu ya nani? Ya Mungu. Wewe watendee mema hata wanaokuwazia mabaya, walipe mema. Hao unaosikia wifi yako alikuwa anakusema sana, anasema wewe mpeleke wax, peleke vitenge, muulize mtoto wako ada imebaki shilingi ngapi, mlipie. Uliza mema na Mungu ataendelea kukufanya kisima. Mungu ataendelea kukufanya mti wenye kivuli. Mungu atakupigania, uwepo wako utakuwa pamoja nao. Ninajua kuyatenda haya, lazima original ya Mungu iwepo ndani yako. Original ya Mungu isipokuwepo, kama maibiwa, utakuwa mtu wa visasi. Wewe kuwaona wamama ambao walikuwa waaminifu kabisa, mwaminifu, hatoki nje tangu aolewe na mume wake, yuko gerezani, amejifunga na mume wake. Siku anasikia mume wake ni kama anaanza kusema sasa kama, na ye ameanza anafikiri mimi ndio siwezi, anafikiri mimi ndio si, na mimi nini. Kwa hiyo mwisho anaanza na yeye eti anamkomoa kulipa kisasi. Kisasi gani cha ujinga namna hiyo? Yaani unamkosa Mungu, unaingia kwenye dhambi eti kisa unamkomoa mumeo. Utajiharibia. Utajiharibia bila sababu. Usifanye vitu kwa kisasi. Maana wako wengine wanasema mimi mchumba wangu ameniacha, sasa na mimi nimuulize, maana nimemuona na binti mwingine, na mimi sasa unaliokota tu mwanaume from nowhere ili tu ukapite mbele yake, na li mwanaume linasema siwezi kukusaidia kulipa kisasi hivi hivi, lazima. Ndio unajikuta lazima, alafu mwisho unakuja kupata kitoto ambacho kina baba ambaye hukumpenda, ila uliamua tu ili ulipe kisasi kwa yule. Visasi vya kijinga vitoe kwenye kichwa chako katika jina la Yesu. Jiheshimu, wewe ni mwana wa Mungu. Hatuishi kwa kupambana na watu, tunaishi kwa kupambana na shetani. Huyo ndiye adui yetu. Unabadilika sura nini? Umeanza kulipa visasi kwa watu nini? Maana walipa visasi, haya nayoongea hapa yameanza kuwabadilisha sura kabisa. Sasa mchungaji ameambiwa nini? Rafiki, hatuongei sisi vitu hapa hivi hivi. Ukiona neno linanitoka hapa lina mtu. Ndio maana nilikwambia usihariri mahubiri yangu, mafundisho yangu kwamba pale nafikia alikosea, alitaka kusema. Sijakosea. Liache lipite lilivyo. Liache lina mwenyewe. Ukilihariri litapoteza direction. Linatakiwa liende kavu kavu namna hiyo. Ndio size ya mlengwa aliyeko hapa. Siku moja nilikuwa nahubiri, unajua mimi nimeanza kuhubiri kwa mdogo mdogo hivi. Sikuwa na mwili hivi, nilikuwa kembamba. Wale ambao wananifahamu miaka hiyo, rafiki yangu ambaye anapiga piga gitaa hapa, wakati huo wako na kwaya uinjilisti, sio ameenda wapi? Ndio ubaya, ukishajulikana ukitoroka unajulikana leo umetoroka. Mumwambie kwamba mhubiri alikuwa anakutafuta. Oh, kumbe upo. Amen. Wanafahamu. Mimi sikuwa na mwili huu, nilikuwa mwembamba mrefu. Mpaka sehemu zingine nilikuwa naenda kuhubiriwa na kataliwa. Wanasema mkutano ni mkubwa, mmeleta huyu. Tena wanaongea mbele yangu kabisa. Wanasema jamani, mkutano tumesema ni wa wilaya. Atakuja kufungua mkuu wa wilaya. Ni wa makanisa mbalimbali. Sasa huyu. Wanatuma na watu, kawaambia wale wa hoteli kwamba chumba wauze, kwa sababu mhubiri hajafika, kwa sababu huyu ndio tupeleke kule. Huyu tutamtafutia kwa watu tu atakaa. Na mimi niko hapo. Siku moja wamenikataa kabisa. Wakamwambia mchungaji anayetaka kufungua, hubiri maliza, usifungue, hubiri maliza, maana huyu hawezi, labda tukamjaribishe kwenye semina kesho asubuhi, na vinginevyo tutafute mhubiri wa nafasi hii. Huu mkutano ni mkubwa. Tukaenda uwanjani.
Hata nafasi nikakosa kwenye gari, wakanipa kanafasi ka mwisho kwenye ile Land Rover ya Mkonge, kuna tusiti tule twa kukunjua mwishoni kule. Ndio nikakaa huko tukabanana na wengine wote wako mbele. Nimevaa tu shati la kawaida maana nimeambiwa hutahubiri, viwango havija. Nafika kiwanjani, tunafika pale wakamwandaa mchungaji. Si unajua wachungaji na maandalizi yetu ya theolojia. Kichwa, conclusion, migawanyo. Anafikiri mikutano ya nje ina kichwa, conclusion, migawanyo. Injili ya uwanjani ni breaking news. Haina vichwa wala mgawanyo. Akafika pale, ameandika mahubiri kwenye vikaratasi vyake, akavisoma vikaisha ndani ya dakika 5. Na mkutano bado unamsubiri. Mwisho akaangalia kwa kwenda hana. Kajaribu kupiga haleluya nyingi, watu wakachoka. Maana usifikiri kila haleluya, zingine haleluya nyingi ni za kutafuta, unakusanya kusanya material. Haleluya, piga makofi, geuka kushoto, kumbe vya kusema vimekosekana. Ndio Bwana asifiwe sana kwa nyingi, unasema maneno mawili, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana, haleluya, Bwana asifiwe sana. Wewe huyo anasifiwa kila siku, tupe neno. Na mimi nipige ya kwangu, haleluya. Sasa akakosa vya kusema. Akaona sasa mimi nitaenda wapi? Akasema jamani, mimi kiukweli sio mhubiri, mhubiri yupo kutoka Mbeya, kijana njoo kwenye kazi yako. Na kipindi hicho nilikuwa mwembamba kama mtoto wangu pale. Hebu simama. Simama bwana, Mungu amekuinua ukiwa mdogo, ukiwa na kamwili hako. Haleluya. Zamani watu walifikiri huduma iko kwenye vitambi, vipara. Siku hizi huduma haiangalii maumbo. Ndio maana Mungu ameinua watoto kama hawa, wanamtumikia Mungu, wanamnyanyasa shetani. Mungu haangalii maumbo ya watu. Ndio maana bwana mdogo akisimama hapa, hatumwangalii yeye, tunamwangalia Mungu ndani yake. Tunamwangalia Mungu anayemtumikia, tunamwangalia Mungu aliyemuinua. Nikasimama. Uliwahi kuhubiri kwa hasira? Nilihubiri kwa hasira siku ile. Wala nisiseme uongo, sio hasira za Roho Mtakatifu, za kwangu. Nilihubiri kwa hasira za kwangu. Nilihubiri siku ile, sijawahi kuhubiri tena. Mkutano ulilipuka, haijawahi kutokea. Wote waliokaa kwenye viti walibaki tu hivi. Natoa mwaliko, robo tatu ya mkutano wako mbele kwa machozi na majonzi. Nageuka nyuma, nakuta kwenye jukwaa hakuna aliyebaki, ni MC tu. Wajumbe wote wamepoteana, wote wamekimbia jukwaa. Wanajiuliza, akimaliza hapa tutaangaliaje sura yake tulivyomdharau? Tutamwangaliaje kwa maneno tuliyosema? Wakasema no. Wakamwambia dereva yule ambaye alitubeba nikiwa nyuma siti ya mwisho, gari hili litakuwa special kwa mhubiri, asipande mtu humu yeye. Kumbe ameenda kurudisha na chumba kwamba mhubiri ameshafika tayari. Kile chumba tulisema muuze, msiuze, amefika. Sikuonana nao mpaka namaliza mkutano. Wanapeleka hotelini, wanarudisha kwenye mkutano. Wanapeleka hotelini, wanarudisha kwenye. Hata bahasha yangu ya asante kwa kazi walimpa mwenyeji wangu aliyenitafuta kwamba ukampe njiani huko, hatutaki hata kumuona. Mwambie jirani yako, usidharau mtu wewe, usidharau mtu wewe, usidharau mtu. Haleluya! Acha dharau. Mungu anajitukuza kupitia kwa mtu bila kujua. Sasa siku moja nahubiri na kamwili kangu kama kabwana mdogo pale. Nimemaliza. Unajua mikutano ya zamani ilikuwa haina wahudumu. Leo si mpo wahudumu, tunaombea watu, mnakaa, mnatulinda linda wahubiri, mna mabodyguard siku hizi. Mpaka wengine anasimama mimbari na mabodyguard na miwani. Mikwara ya wainjilisti na wahubiri na mitume na manabii, miwani meusi.
Wanamlinda mhubiri. Yaani hata ukitaka kusogea peps. Duniani ajira ni nyingi, ni wewe tu hujataka. Hey, unaweza tu unyanyua vyuma, bouncer, miwani, unalinda mhubiri, unakula posho. Duniani bwana kazi ziko nyingi kweli, tena kama hapa Dar es Salaam. Yaani zingine unaweza ukamsifia mtu tu anakupa hela. Papa, mtu ya watu. Unapewa hela tu. Haleluya! Sasa zamani wakati tunahubiri miaka hiyo ya 90, miaka hiyo hakuna wahudumu wala nini mkihubiri, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunaenda kuhubiri, mhubiri wa leo ndio mpishi wa kesho, mpishi wa kesho ndio mhubiri wa kesho kutwa. Yaani wote ni wapishi, wote ni wahubiri, wote ni wahudumu, wote ni. Kwa hiyo ukimaliza kuhubiri cheo chako kimeisha, unatakiwa kwenda jikoni kupika, mwingine atahubiri kesho. Kwa hiyo ukihubiri hakuna mtu anakujali. Sasa nimehubiri na shuka tu jukwani, bouncer mmoja kaja akanikunja kunja kabisa, akasema dogo, yani umeona kuniambia mambo yangu huku sirini mpaka uje useme mbele ya watu? Mimi naning'inia, blaza, hapana blaza. Akasema sema. Kwa nini? Kwa nini unasema? Nimetoa macho, wapendwa wote wametawanyika, hawapo, niko peke yangu na ninginia. Akasema kwa nini unasema wako watu wanapiga wake zao? Unaelewa kilichofanya nimpige yule mke wangu? Ha? Unasema wanaopiga wake zao hawana akili. Sina akili mimi. Sina akili mimi. Nikamuuliza mzee, nani kaka, unanifahamu? Akasema ni mara yangu ya kwanza, ndio maana nataka nikushikisha adabu. Nikajitetea we, nikajitetea. Nitakwambia kesho tusimame. Tusimame. Tuendelee. Mshike mkono jirani yako. Hallelujah. Unampenda jirani yako? Unaamini kwamba bila mtu mwingine wewe huwezi kufanikiwa? Muombee jirani yako afanikiwe sana, kwa sababu atakufanikisha na wewe. Ombea jirani yako kwa mzigo kwa dakika moja hii. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sante kwa sababu umesema nasi kama watoto wako. Sante kwa sababu umesema nasi Mungu wetu ishiye milele. Baba, tunaamini moyo wa unyenyekevu Baba ambao tunataka kuchambua. Sante kwa sababu ulikuwa pamoja nasi. Mungu, nafahamu bila wengine sisi hatuwezi. Wengi wamewezesha maisha yetu. Tupe moyo wa unyenyekevu utakaotambua juhudi za wengine juu yetu, mambo mema ya wengine juu yetu. Bwana, tupe moyo wa unyenyekevu, tupe moyo wa mafanikio. Wabariki wote wanaosikiliza, waliosikia mafundisho haya. Wengine wako nyumbani, wamefungulia redio zao. Umesema nao Bwana kwa lugha nyepesi, kwa lugha rahisi, kwa lugha ambayo Yesu imeeleweka. Sante kusema nao. Sante kwa mnaenda kuponya maisha yao. Ponya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Roho ya unyenyekevu ikawe ndani yetu katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako sasa. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya sadaka za watoto wako. Tumeshasema sadaka zetu tunaziambatanisha na madhabahu. Tunatoa sadaka kwa ajili ya watoto wetu pia. Tunatoa sadaka kwa ajili ya biashara zetu. Tunatoa sadaka kwa ajili ya uzima tulionao. Tunatoa sadaka kukushukuru Mungu kututunza. Tunatoa sadaka kwako Mungu kama baba yetu. Sisi tu kazi ya mikono yako. Tunapotoa sadaka ni ishara ya kwamba tunatambua ya kwamba baraka zinatoka kwako. Ndio maana Mungu tunarudisha pia katika vingi ulivyotupa, tunatoa vichache kama kuonyesha heshima ya baraka ulizotupa watoto wako. Katubariki Mungu wetu, tubariki watoto wako, bariki sadaka zao, kazi kubali katika jina la Yesu, kazi takabali sadaka hizi kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Tupokee baraka